Kwenye ile kasi, ile tempo inashuka kutokana na namna ambavyo opponent wako anacheza. Kwa hiyo hicho wao wanatakiwa wakiangalie kwa mara ya pili kwamba mbinu ya mpinzani wetu ni hii, kwamba anapoleta mashambulizi kwa kasi, sisi tukaamua tunapopata mpira tucheze hivi. Muda mwingine inatakiwa uangalie na wewe unakabiliana naye vipi.
Pita vizuri sasa, jaribu kucheza mpira, Baraka Jafali anadhibitiwa. Ibrahim Ajib, Ajib jaza mpira, gol! Wanasema paka mpevu huwa alimshindi dari. Dakika ya 37 Simba wanaandika bao la kwanza, na kila mwenye kujitahidi yuko karibu na Mwenyezi Mungu. Ibrahim Ajibu alipima uwezo wa Youth Rostand, mlinda mlango wa timu ya African Lyon, na mpira ule unajaa ndani ya nyavu. Simba moja ya African Lyon bado wanafanya subira.
Unaona kiungo wa chini Baraka Jafari, makosa ambayo ameyafanya kwenye eneo lile, lakini Ibrahim Ajibu anaweza kuupoka ule mpira, anapata nafasi, lakini nje ya 18, labda golikipa akiwa nadhani anaweza akatoa pasi, yeye anaamua kujaribu nje ya eneo la 18, na inaonekana mashuti mara nyingi unapokuwa unataka kufunga inaweza katokea. Mlinzi alikuwa mbele, imetokea deflection, imempoteza golikipa, imeenda kujaa moja kwa moja kwenye nyavu na kuwafanya Simba wawe mbele kwa bao moja mpaka dakika hii ya 38.
Haya, namuona Charles Otieno anahangaika hangaika. Bila shaka matarajio yamekwenda ndivyo sivyo. Ibrahim Ajibu miongoni mwa mafundi wachache wa mpira vijana wanaotokea maeneo ya Ilala. Ibrahim Ajibu. Ludovic Venance anaomba gozi lile amwanzie nani haraka haraka,
Bao lake la saba katika ligi mpaka raundi hii ama mzunguko wa 28 kwa Ibrahim Ajibu. Simba 1 African Lyon bila.
na sasa ndio shughuli inaanza. Wanasema ukitaka kujua mbio za kinyonga basi ni vyema ukachoma moto msitu. African Lyon moja kati ya timu ambazo huwa hazikati tamaa, na tunataraji ushindani wa nguvu kuanzia hivi sasa, walau mpaka kuelekea dakika ya 45 ya mchezo, tuone nini ambacho kitakachojiri.
Tulikuwa nazungumza namna ambavyo walikuwa wanapoza mashambulizi. Sasa kwa sasa sidhani kama watapoza tena mashambulizi. Lazima watakuwa wanajaribu kwenda kwa haraka na kwa nguvu katika lango la Simba kuona namna gani wanaweza wakasawazisha.
Kwenda juu kabisa, goalkeeper Daniel Agei pandisha tena, cheza mpira lakini katika mpira unakwenda nje, tarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Ibrahim Miraji Adam, kipenga kimepulizwa na Ludovic Charles na yuko chini mchezaji wa timu ya African Lyon.
Katika purukushani za kuwania mpira wa juu ambao ulipigwa na Miraji Adam, anaonekana kama alikuwa ameumia. Haonekani kuamini mapema.
Moja tu
Bado ni mapema.
namuona rafiki yangu Juma Bomba, mlinda mlango wa zamani wa Pan Afrika, yeye amenyoa upara, bila shaka muda wote anaandika, bila shaka anatunza kumbukumbu ya kadi, maanake siku hizi kumekuwa na kadhia ya kadi.
Bench. Yamekuwa ni matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza tokeza mara nyingi, watu wamekuwa wakihofia. Na hili ndio tukio ambalo lilipekea ile mushkeli ambayo ameipata Baraka pale kwa katikati. Ni alienda kugongana, yeye alifanya makosa, lakini kuumia kwake kulitokea wakati anacheza mpira wa cross kwenye eneo la box upande wa Simba.
Toka mpira unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya African Lyon. Poteza nafasi, anacheza Peter Samson Mwalianzi, Rehani Kibingu, Kibingu, Miraji Adam, Miraji Adam jaribu kuingia vizuri African Lyon, piga barago, wanasawazisha African Lyon, African Lyon wanasawazisha.
Ilikuwa ni kazi nzuri ya Omari Abdalla, mara kadhaa ameonekana kuwasumbua Simba upande ule wa kushoto wakishangilia hapa. Unaweza ukaona namna ambavyo makosa alifanywa na mlinzi wa kushoto Mohamed Hussein kwenye eneo la kati. Leani Kibingu akaupata mpira, wakaenda kushambulia. Miraji Adam akawa anaenda vizuri, akapiga pasi ambayo iliguswa na James Kotei ikamkosa mtu, ikamkuta Omari Abdalla kwenye nafasi nzuri ya kumalizia. Anapiga shuti ambalo linaenda kujia kambani na kumwacha mlinda mlango Daniel Agyei akiruka bila kuona mpira. Unaweza ukaona kazi nzuri, utulivu akiwa analitazama lango, anamalizia na ile kazi yake anaenda kuimalizia kwa kulimwaga lumba kwenye eneo la kibendera.
Na nilisema African Lyon ni moja kati ya timu ambazo hazitabiriki, na ukitaka kujua pia mbio za kinyonga basi choma moto msitu, na ndivyo ambavyo unavyoweza kuona Ya huwezi kupitwa, wanasema huwezi kushikwa shati na mpita njia, usirushe ngumi. Ya, kwa sasa hakuna timu kubwa wala ndogo baina ya timu zinazocheza ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mabao ni 1-1.
Kaliba ya wachezaji inaweza ikawa inakuonesha hivyo, kwa sababu ni wachezaji ambao wanajuana, whether walikuwa wote kwa pamoja ama kuchezea hivyo vilabu vikubwa. Kwa hiyo wanapokuwa wanakutana mara nyingi wanakuwa wote kama wanaishi kwenye tamaduni moja.
Jaza mpira mrefu, shughuli